Keji za Mkulima Smart ni bora kuliko keji za Mchina. Tunamaanisha moja, keji za Mchina kama unavyoona hapa ni keji zinafaa kufugia kuku wakianza mtago wa kwanza. Kwa hiyo vifaranga lazima utafute eneo lingine la kufugia, lakini sisi za kwetu unaanza kufugia kifaranga cha siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Hasara nyingine ya keji za Mchina ni keji zenye mfumo mbaya na si rafiki wa kinyesi, kwa sababu zimekaa A-type. Kwa hiyo mavi yote ya kuku yanadondoka chini, yakidondoka inakuwa changamoto kubwa sana katika kusafisha na kuondoa ile mbolea bandani. Sasa sisi keji zetu tunatumia bati, ni mfumo rafiki, kwa hiyo banda linabaki safi, linakuwa salama kwa mtunzaji wa kuku na kwa kuku wenyewe. Ni hasara ya tatu ya keji za Mchina ni kuwa unatumia eneo kubwa, unafuga kuku wachache, kwa sababu utatakiwa uwe na maeneo matatu tofauti. Uwe na keji ya vifaranga, kama hauna ufugie chini. Wakisha kuwa uwe na eneo la kukuzia, ambayo hayo yote yanakuwa ni tofauti na pale utakapolelea kuku wakubwa wakianza kutaga. Hiyo ni matumizi mabaya ya eneo, matumizi mabaya ya rasilimali pesa na mabanda. Sisi ya kwetu ya Mkulima Smart unaanza hapo kwa kifaranga cha siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa.